Kitambi, sina hata kitambi. Marafiki zangu wale kwenye Jacaranda wamenona, wako na vitambi vikubwa vikubwa, lakini mimi kama kuna kulala ambaye sauti kubwa, nimekonda kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Nimekonda sana. Kwa ready. Mimi kama hakuna kulala bunge la wananchi, nimefurahi kwa kuona siku ya leo hii ambayo nashukuru Mungu. Kuna wengi wako kuona siku kama leo, kuna wengi wako hospitali na kuna wengi wako ICU, lakini Mungu mimi amenileta hapa katika bunge la wananchi. Nashukuru, mimi sio mgonjwa, mwili uko sawa, nalitafutia riziki yangu. Na hapa penye tuko huwa mimi nasema msemo kweli ni msemo kweli, hata uchukue kama mnyonge ni msemo kweli, na msemo uongo ni msemo uongo, na uongo wake haiendi popote. Na mtu ambaye akisema ukweli, msemo kweli huwa wakati wote yeye anatafutwa, na msemo uongo huwa hatafutwi. Leo naongea nikisema hivi, haki ya Mungu, mimi ni mwanasiasa supafu wa Raila Amolo Odinga, na ukiona hii mwili wangu nimekonda kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Sinoni from 2007 mimi nimekonda tu kwa sababu napiga siasa Raila Amolo Odinga asubuhi saa 6 jioni nikiwa kazini ni Raila Amolo Odinga nikipiga siasa. Sinoni. Ona kina Gaucho wamenona, Kimbikimbi wamenona, wameleta vitambi. NURU OKAGA ameleta mashavu, amenona kweli kweli. Lakini mimi hakuna kulala, nimepiga siasa Raila na bado nimekonda mpaka kitambi hakuna. Ona hata mwili wangu nimebaki 1 GB kwa sababu ya siasa Raila Amolo Odinga. Ona kitambi, sina hata kitambi. Marafiki zangu wale kwenye Jacaranda wamenona, wako na vitambi vikubwa vikubwa, lakini mimi kama kuna kulala ambaye sauti kubwa, nimekonda kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Nimekonda sana, na mimi napigania Raila Amolo Odinga atupeleke Canaan. Canaan, baba ulisema Canaan, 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 lakini Canaan ndio AU saa hii, na kule AU nasikia imewekwa masharti. Mimi nasema ya kwamba kama hakuna kulala, kuna huyu Rais William Ruto. Saa hii tukubali kama Wajaluo, saa hii William Ruto ni rais. Mjaluo ambaye hawezi kukubali saa hii William Ruto ni rais, huyo sio Mjaluo, huyo ni kabila nyingine ambayo hatuelewi. William Ruto ndio rais. Ona Opondo Kaluma kule Homa Bay.
Hiyo.
Opondo Kaluma kule Homa Bay akisimama akisema wewe ndio rais.
Piga kwa Kijaluo basi.
Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, amesimama akisema William Ruto wewe ndio rais. Mimi mtu wa chini hasla, mbona sema William Ruto ni rais? Wewe ni Mjaluo gani utakupinga? Sisi tuko nyuma yako rais, na tutakupa support. Kwa sababu gani? Saa hii unatembea na baba, munatembea na baba saa hii, munakula na baba kwa sahani moja, lakini yule namba 2 anawaonea uwivu. Huyo mama namba 2 alisema ata lecture rais. Rais kwani mwanamke akwe kulecture? Unaweza kulecture rais? Ati wewe unawekea rais masharti ati asiongee na mtu fulani. Who are you? Uwekee rais ati asiongee na mtu fulani. Wewe unajua rais kule nyuma alikuwa na nani? Rais William Ruto walilala na Raila kitanda kimoja. Raila ndiye amefundisha Ruto siasa, kama sijakosea. Kwa hivyo siasa tusiweke kwenye roho, tusichukiane. Narudia, mimi nilichukia Ruto, lakini vile wametembea, wamefanya handshake kwa giza, wamefanya handshake kule Yoweri Museveni. Mimi nitasema nini? Kama Gladys Wanga ashakubali, mimi ni nani? Sembuze mimi ni nani? Opondo Kaluma ushakubali William Ruto rais, mimi ni nani? NURU OKAGA, saa hii sijui utasema nini kuhusu Raila saa hii. Kwisha. Wala sifanya handshake. Tutafute kitu kingine la kusema saa hii. Tu support rais saa hii kwa ajenda zake.
Nne, House Levy to support. Hata kama mtu, unaona sijui ni Muturi ama nani amekataa, tu support saa hii, tu support Ruto. Washafanya handshake na baba Raila Amolo Odinga. Wewe ukitaka kupinga, pinga. Rais, fanya kazi. Mwenye na kulecture wewe rais bwana, wewe hii kitu ulitafuta kama uko msituni na umeipata, mtu asikuwekee vikwazo ati kwa sababu alikupatia bilioni 2 ya kufanya nayo kampeni. Atoke kama naona wewe atakufuata masharti yako, akwende. Hii kitu ni wewe umetafuta wewe mwenyewe na nguvu zako mwenyewe ukiwa msituni rais. Alafu mtu atakuwekea vikwazo, wewe usiongee na kabila fulani, wewe kabila fulani usiongee kwa serikali, wewe nini, hii ni kama kampuni. Bwana! Saa hii sisi rais tuko nyuma yako na sina mengi ya kusema. Chukueni mikrofoni yenu.
Ngoja basi utaangusha mic bwana.